Kwa jambo linalowagusa wananchi wa kijiji cha Mang'ola Juu. Ni mgogoro wa muda mrefu wa mpaka kati ya wananchi wa kijiji cha Mang'ola Juu na mwekezaji ambaye wanamuita Mgiriki. Anamiliki shamba la Tembo Tembo. Sasa juzi tulifanya mkutano na wananchi, ilikuwa ni makubaliano, na kwa sababu kulikuwa na hati ya mahakama iliyomkataza asiendeleze chochote, na yeye akaendelea kutengeneza uzio wa kuzuia wanyama kwenye makazi ya watu. Yaani uzio ambao ulipaswa uwe upande wa msitu, upande wa wanyama, ule uzio wa umeme wanaita fire line. Ule uzio akaujenga upande wa wananchi. Kwa hiyo huko kwenye makazi ya wananchi kuna mahali iko umbali wa mita 2 kutoka nyumba ya mkazi wa kijiji hicho. Na kuna maeneo mengine wakati anatengeneza uzio wake amevunja mlango wa nyumba ya mkazi mwingine kwenye kijiji hicho hicho. Sasa tukaona watu wetu wanaonewa. Sisi kama chama tukaenda. Tumeenda pale na viongozi wa chama kuzungumza na wananchi, tukazungumza, tukafikia azimio la kwamba kwa sababu wamekiuka zuio la mahakama, ile oda ya mahakama ilimkataza. Tulitegemea sasa serikali ichukue hatua za kumkamata na kumweka ndani, alafu baada ya pale mazungumzo ndo yaanze. Kwa hiyo ilikuwa juzi akamatwe, lakini huyu mzungu ameendelea kudhalilisha viongozi wa chama, amedhalilisha viongozi wa serikali, na imeshindikana kukamatwa kwa sababu hata jana walienda kumkamata, lakini yeye anatoa agizo kwamba atakuja kesho. Sasa tumeona madharau haya ya wawekezaji wa aina hii. Tumekusanya sisi hapa kwa lengo moja tu, kumwomba Mheshimiwa Rais aingilie kati jambo hili, kwa sababu inaonekana hapa wilayani huyu mtu amedharau chama, amedharau na serikali. Sasa madharau ya aina hii yakiendelea kwa wananchi wa Karatu kwa ujumla, leo mwekezaji huyo yuko Mang'ola Juu, na tunajua kuna mmoja alianza pale Kiran. Siku nyingine watakuja kwenye maeneo haya mengine. Jambo hili watu wengine wanalidharau, wanaliona ni jambo dogo, wanalifanyia utani, jambo la maisha ya watu. Amekera wananchi, ameumiza, amewanyanyasa wananchi wetu. Jambo hili leo liko mahali fulani, kesho linahama sehemu nyingine. Sasa sisi tunamwomba Mheshimiwa Rais aingilie jambo hili haraka sana. Tunachukizwa na kitendo cha viongozi kudharauliwa, lakini bado wanataka tu kufanya maridhiano na huyo mtu katika mazungumzo ambayo hayapo kwenye mfumo unaoeleweka. Sisi tulitegemea, na kwa jinsi alivyoonea wananchi, mzungu huyu ni nani asiyekamatwa katika nchi hii? Ni yeye. Askari wanaenda kumkamata na viongozi wa chama na viongozi wa serikali wako wote kwenye timu ya kwenda kumkamata, alafu anaambia atakuja kesho, na leo mpaka sasa mamlaka ziko kimya. Sisi tumechukizwa sana na jambo hili. Tunaonea huruma wananchi wenzetu wa Mang'ola Juu. Tumekutana sisi hapa, hata kama tuko wachache, tunaamini kutetea haki, haijalishi tuko wangapi, lakini naomba maombi haya yafike kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi tumefika hatua mbaya sana ya kudharauliwa katika nchi yetu. Ndio hayo ni malengo yetu. Tunachoomba kusaidiwa kwa wananchi wale. Tunaomba kwanza ule uzio alioujenga auondoe. Lakini jambo lingine, amsaidie yule mama ambaye amenyang'anywa shamba lake ekari 3. Lakini ombi kubwa kuliko yote ni kwamba tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie kuingilia kati jambo hili. Inaonekana huyu mtu amedharau watu wa chama kuanzia ngazi ya chini mpaka kule juu, anadharau watu wa serikali kutoka ngazi ya wilaya mpaka huko juu. Sasa jeuri hii anaitoa wapi? Jeuri hii anaitoa baada ya kuona watu wengine huku chini hawachukui hatua zilizopaswa kuchukuliwa. Huwezi kuwa na hati ya mahakama inayokataza toka tarehe 16 mwezi wa 8 mpaka leo mtu anaendeleza, bado mamlaka ziko kimya. Kwa hiyo hii jeuri inaonekana kama vile panya anapomchezea paka, anaamini tundu lake liko karibu. Sasa tunaamini katika serikali hii na kwa namna tunavyomfahamu Mheshimiwa Rais, jambo hili tunaomba huyu mtu anyooke kwenye mstari. Huyu anatakiwa mwekezaji akamatwe, awekwe ndani, aambatane na viongozi wote hao wa kata, mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji. Hii iko wazi.